Mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Kuna mmoja ametokea Kenya amesema hakuna Mungu. Kuna mwingine alikuwa Chunya huko akasema nimefanya utafiti hakuna Mungu. Lakini Biblia inasema hivi, mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Ili uwe na sifa ya kuwa Mungu ni lazima uwe muumbaji, ni lazima uwe muweza wa yote, uweze kulinda watu wako uliowaumba. Hiyo ndio tatizo. Unajua Biblia unaweza ukaisoma na inaweza ikakupoteza, inaweza ikakupeleka kwenye mlango wa jehanamu, inaweza ikakupeleka kwenye mlango wa mbinguni. Hii Biblia. Ndio maana wengine wameisoma, imefika mahali wakafanya vituko. Mwingine akasema naenda kumtoa mtoto wangu sadaka kama Ibrahimu alivyotoa, akachinja mtoto wake. Nimekwambia Biblia hii inaweza ikakupeleka kwenye mlango wa jehanamu, inaweza ikakupeleka kwenye mlango wa mbinguni. Ukiisoma vibaya, ukiendea vibaya, maana inasema andiko huwa roho huisha. Wewe soma tu, kimbizana nayo, kimbizana nayo. Na ndio maana watu wengine wamesema mimi sili nyama ya punda, sili nyama ya kambale, kwa sababu Biblia imekataa. Sikiliza, Mungu anazungumza kwa habari ya mambo ya rohoni, wewe unachukulia mwilini. Anasema msile nguruwe kwa sababu anasikiliza neno la Mungu, lakini akirudi nyumbani hachukui hatua ya kwanza kutafakari. Eti wanasema sile nguruwe kwa sababu nguruwe hachewi, mimi ninakula. Hiyo Biblia unayoisoma kaisome mara mbili mbili. Maana mimi najua Biblia inasema hivi, andiko huwa roho huisha. Sasa mimi nimesoma katika roho.
Yeah.
Sili nyoka tu kwa sababu sitaki kula nyoka. Ila mtu kama anaamini kwamba nyoka ni chakula, na ale. Maana Biblia inasema hivi ya kwamba ukila kitu pasipo imani, hiyo ni dhambi. Mwambia, hapana, hiki sio chakula kizuri, kitakudhuru na ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kwa imani, kwa imani vitu vyote vinafanyika. Vinafanyika. Hata kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu Mungu amekutazamisha, inabidi uanze kuamini ya kwamba vinakuwa, na unamwambia Mungu, ninaamini ya kwamba ulizungumza nami kuhusu ahadi ya kuwa mtu fulani.